Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, na leo basi mtu wa Mungu nikukaribishe, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunaendelea mbele kutoka pale tulipoishia. Basi siku hii ya leo tutakwenda kutazama sura ya pili katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Na sura hii ya pili katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana mstari wa kwanza unasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, na yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Basi siku hii ya leo ninataka tutengeneze uelewa mzuri kabisa juu ya kanisa hili la Efeso. Kwa hiyo basi tutakapokwenda kutazama barua hii iliyoandikwa mahususi kabisa katika kanisa la Efeso, ninatamani kwanza tutazame historia hasa ya mji huo wa Efeso, jinsi ulivyokuwa kwa kipindi hicho, ili iwe kwetu rahisi sana kuhusisha yaliyoandikwa humu katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, hasa sura hii ya kwanza, sura hii ya pili mstari wa kwanza katika kitabu hichi, yaani kanisa la Efeso na barua yao maalum kabisa kutoka kwa Kristo Yesu, kama tulivyosoma hapo, azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, na yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Historia ya kanisa ambalo Mtume Paulo alilipanda katika mji wa Efeso. Tukirejea basi katika historia, tunalitazama kanisa hili lililopo katika huo mji. Lilikuwa ni kanisa ambalo mwanzilishi wake alikuwa ni Mtume Paulo. Kwa hiyo basi leo hapa tutakwenda kutazama background of the church the Apostle Paul planted in the ancient city of Ephesus, ambalo ndio kanisa hili hili linalopelekewa barua hii katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kama tunavyojua basi, kila mji katika dunia una historia, au kila mji katika dunia unakuwa na wasifu wake. Kwa mfano tukitazama Jerusalem, yani Yerusalemu, ulikuwa ni mji mtakatifu ambako watu wengi sana walikuwa wakiomba kuelekea uelekeo uliopo mji huo zamani hizo za Agano la Kale. Lakini pia ulikuwa ni mji ambao unaonekana ni kama mji mtakatifu ambao basi pengine ukienda ukiomba huko dhambi zako zinaweza kusamehewa na Mungu akasikia sala zako ama yale unayoyaomba. Kwa mfano tukitazama Athens, kitambo na hicho katika Ugiriki kilikuwa ni kitovu cha wasomi na chimbuko la demokrasia. Tunatazama mafilosofia wengi walitoka katika mji huu, na watu wengi sana waliokuwa na fikra pana walioandika mambo mbalimbali kuhusiana na maisha walitoka katika mji huu. Rome is known as a city of laws and justice. Rumi ilikuwa inajulikana kama ni mji wa sheria pamoja na haki, au jinsi tunavyoitazama leo New York City huko Marekani, kwamba ni mji ambao unaongoza katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Vumbuzi nyingi za kisayansi na tafiti nyingi za kisayansi zinatokea katika mji huu, lakini pia vile vile ni chachu katika maendeleo ya viwanda katika mji huu, ndio unavyounda sifa yake. Lakini Efeso ulikuwa ni mji uliojulikana kwa mambo mengi sana kutofautisha na miji mingine. Kama hivyo tulivyoona hapo juu, kila mji zamani au mpaka sasa unatambulika kwa wasifu wake au kwa sifa yake. Lakini mji wa Efeso ulikuwa ni mji ambao ulijulikana au mashuhuri wake au wasifu wake haukuwa unatoka katika eneo moja. Kama tulivyosema Yerusalemu, tunakuwa tunajua kwamba Yerusalemu ilikuwa ni mji watu wanakwenda kuomba, kwamba shughuli pekee ni ya kwenda kufanya maombi. Lakini katika mji huu wa Efeso ambalo kanisa hili lilianzishwa na Mtume Paulo, ulikuwa ni mji uliojulikana kwa mambo mengi kidogo. Ephesus was an ancient Greek port city located near the western shore of the modern day Turkey. Kwa hiyo basi, kama kwa sasa tunatamani kujua mji huu uko wapi, mji huu kwa sasa unapatikana huko Turkey, ambako ndio mji unaojulikana kwa jina hili kwamba ndani ya Turkey ndio utakutana na mji wa Efeso. Miaka 15 mpaka 20 baada ya kufa kwake Yesu, kwa mujibu wa Matendo ya Mitume ile sura ya 18 mstari wa 19, Tunakutana na safari ya pili ya Mtume Paulo, yani Paul visited the city on his second missionary journey through the ancient world, kwamba ilikuwa ni safari yake ya pili Mtume Paulo. Ukisoma katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, aliweza kupanda au kuanzisha kanisa katika mji wa Efeso ambao katika jimbo la Asia ndilo ulikuwa makao makuu ya dola ya Warumi, naye akaanzisha au akisha kulipanda hilo kanisa aliondoka akaliacha kanisa chini ya uangalizi wa Priscilla, na baadaye alikuja mtu anaitwa Apollo akawa kama kiongozi mkuu wa hilo kanisa katika mji wa Efeso. Kwa hiyo tunatazama historia kwa ufupi. Kanisa hili lilianzishwa miaka 15 mpaka 20 baada ya kufa kwake Yesu, na mtu aliyelipanda hili kanisa au aliyelianzisha hili kanisa alikuwa ni Mtume Paulo katika safari yake ya pili kuelekea huo mji wa Efeso, na baada ya kulipanda akaliacha chini ya uongozi au waliochagua watu kadhaa ambao walisimamie lile kanisa ambalo mtu huyu anajulikana kama Priska na huyu mwingine anayeonekana hapo. Lakini pia vile vile kanisa hili tunakuja kuliona lilikuwa katikati ya uongozi au lilikuja kuwa chini ya mikono ya Apollo kama kiongozi mkuu wa hilo kanisa. Mwaka mmoja baadaye Mtume Paulo alirudi katika mji wa Efeso na kukaa katika mji huo takriban kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo basi inaonekana tukisoma kwa undani kidogo maandiko ya kwamba Mtume Paulo hakuweza kukaa katika mji mwingine kama alivyoweza kukaa katika mji wa Efeso. Yaani hakukaa kwa muda unaozidi miaka 2 au miaka 3 kama alivyokaa katika mji wa Efeso. Kwa hiyo mji huo wa Efeso ulipata neema hiyo. Kwa hiyo kwa muda wote huo Mtume Paulo alipokuwa katika mji wa Efeso alikuwa katika kufundisha mambo mbalimbali yanayohusu imani, na watu wengi sana wakakubali kuokoka au wakakubali kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Paulo alikaa kwa muda mrefu kama huko Efeso alipokuwa katika upandaji wa makanisa. Ephesus was the city of the first congregation that Jesus addressed an apocalypse. Kwamba ni kwa nini sasa tunataka tutazame tunaposoma katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana tunakutana na makanisa saba ambayo Kristo Yesu aliyapelekea barua, lakini tunaona kanisa hili la Efeso ndio lilikuwa kanisa la kwanza ambalo Yesu alitaka lipelekewe hiyo barua au ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika. Hivyo basi zipo sababu ambazo zinaweza sisi zikatujulisha ni kwa namna gani au ni kwa nini Yesu alitaka basi barua hii ipelekwe kwanza au kanisa hili la Efeso liwe ni kanisa la kwanza kupokea barua kuliko makanisa mengine yote. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinaufanya mji wa Efeso kuendelea kuwa ni mji wenye umashuhuri, au tunaweza tukaitazama sababu ambayo pengine Yesu alitaka barua hii ipelekwe katika kanisa la Efeso kwanza kuliko makanisa mengine. Ephesus was a notorious city of pagan superstition. It was very famous for amulet, an ornament or small piece of jewel thought to give protection against evil, dangers or disease, and charm which are believed to have magic to cure sickness, to bring children to those who are childless, and to ensure success in every circumstance, and people from different places come to buy them in relation to their beliefs. Kwa hiyo basi mji huu wa Efeso ulikuwa ni mji ambao umepata umaarufu au moja kati ya umaarufu uliokuwa nao mji huu ulikuwa unaongoza kwa superstition, mambo ya ushirikina au mambo ya kichawi. Kwa hiyo basi katika mji huu wa Efeso watu walikuwa wakipewa hirizi, yani vitu vidogo vidogo vya kuvaa katika miili yao kama bangili, pete, mikufu, ambayo basi katika hiyo watu walikuwa wanaamini kwamba katika hiyo mikufu kutoka kwa hao wataalamu waliokuwa wakiwapa au hao watu waliokuwa wakiaminika kwamba wana nguvu, basi mikufu hiyo, pete au hereni, vyovyote vile vya kuvaa kama hivi leo tunavyosema hirizi, zilikuwa basi zikiambatana au zikihusishwa na nguvu za kuweza kuponya magonjwa, nguvu za kuweza kuwapa watu watoto wale ambao wanasumbuliwa na shida ya kupata watoto. Na vile vile pia vitu hivyo vilivyokuwa wakipewa wavae katika miili yao vilikuwa vinasadikika kwamba vinaweza vikaongeza bahati, vinaweza vikaongeza mvuto, lakini pia vile vile vinaweza vikakuokoa au vikakushindia unapoingia katika shida au matatizo mbalimbali. Kwa hiyo na watu wengi sana kutoka sehemu nyingi za dunia au za ulimwengu kwa kipindi hicho Walikuja katika mji huu wa Efeso mahususi kabisa kwa ajili ya kufuata tiba zinazoambatana na hiyo imani ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Pengine tunaweza tukasema Yesu aliliona hili kwamba watu wanatumainia mambo kutoka katika mikono ya wanadamu, watu wanaweka tumaini lao katika wanadamu, lakini hawaweki tumaini lao katika Mungu. Pengine ndio maana akasema barua hii au kanisa la kwanza ninalotaka lipelekewe barua liwe ni kanisa la Efeso, yaani kanisa lilopo katika mji wa Efeso. Lakini sababu ya pili ambayo tunaweza tukasema kwamba kwa nini kanisa la Efeso lilikuwa ni la kwanza kupelekewa barua, Efeso was the greatest harbor in Asia as well as the second biggest city of the Roman Empire. Wafanyabiashara mbalimbali walikuwa wakija kupitia bahari hiyo toka Fatri, Mesopotamia, Galatia. Yani hii ilikuwa ni njia ambayo inakupeleka moja kwa moja hadi Roma. Lakini pia in the later times when the Christian were brought from Asia to be flogged to the lion in the arena in Rome, Ignatius called Ephesus the highway to martyrs. Kwa hiyo tunarejea katika historia tena kwamba mji huu ulikuwa ni mji wenye bandari na pia vile vile ulikuwa ni mji mkubwa katika dola ya Rumi, ambapo dola ya Rumi iliweza kuufanya mji huu kuwa kama makao yake makuu katika jimbo au province of Asia. Hivyo basi tunasema hivi, kwa kipindi hicho watu wafanyabiashara mbalimbali waliweza kuja maeneo haya kupitia hiyo bandari ambayo ilikuwa inapatikana katika mji huu kuja kufanya biashara. Watu kutoka Fatri, watu kutoka Galatia na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali za dunia au za ulimwengu walikuja kupitia bandari hiyo kuja katika mji huu wa Efeso kufanya biashara. Lakini pia vile vile kitu chengine tunatazama kipindi hicho yalipoanza mateso kwa ajili ya Wakristo, basi wale Wakristo waliokuwa wakikamatwa katika mji huu au katika province hii ya Asia walikuwa wakipitishwa hapo Efeso ili kupelekwa Roma ambako walikuwa wanakwenda kuteswa au wanakwenda kuuliwa. Kwa mfano, walikuwa wakienda kufungwa katika viwanja wakafunguliwa wanyama wakali ili wawale, walikuwa wakipitishwa kupitia hapa Efeso. Na huyo mtawala alikuwa anaitwa Ignatius aliweza kuuita Efeso kama highway, kama njia kuu kuelekea kwenye mateso. Kwa hiyo hiyo ni sababu pengine ya pili inaweza kutufanya sisi tufikirie ya kwamba Kristo alitaka barua hii ipelekwe kwanza kwa Efeso au kanisa la Efeso lipewe kwanza kuliko makanisa mengine ule ujumbe ambao alikuwa ameukusudia. Lakini kitu cha pili, Efeso was the birthplace of many famous Greek, kama huyo Hipponax, mshairi wa Rumi, the famous Roman poet was born in Ephesus. So too was famous Roman law writer ambaye alikuwa anaitwa Hermodorus, na wengine wengi ambao walikuwa ni wanafilosofia. Huyo Hipponax alikuwa ni mshairi maarufu sana wa Kirumi, alizaliwa katika mji huu wa Efeso. Unaweza ukarejea katika historia. Huyo Hermodorus alikuwa ni mtu aliyeweza kuandika sheria za dola ya Rumi. Alizaliwa katika mji huu wa Efeso na wanafilosofia wengi ambao walipata umashuhuri au walikuwa maarufu kwa kipindi hicho, wengi wao sana waliweza kuzaliwa katika mji huu wa Efeso. Kwa hiyo basi barua hii ilikusudiwa pengine iwafikie wao kwanza, ambao yamkini walijiona wana hekima, wana maarifa, wana busara, wana elimu kubwa zenye uwezo wa kupambanua mambo mbalimbali au kuandika mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia watu wengine, lakini pengine kuna kitu cha kiungu ndani yao kilikuwa kimepunguka. Ndio maana Kristo akatamani barua hii ipelekwe kwanza kwenye kanisa la Efeso na wala sio kanisa jingine au yafuate makanisa mengine. Lakini sababu nyingine ya mwisho ya nne tunaweza tukaitazama kwamba kwa nini kanisa la Efeso lilipelekewa kwanza barua kuliko makanisa mengine yote. The Temple for Artemis. Hili ni temple ambalo lilikuwa ni very famous na baadaye lilikuja kuwa moja kati ya temple ambalo lilikuwa linashangaza ulimwengu, likaingia katika maajabu saba kwa kipindi hicho. Hili ni temple ambalo makuhani wake walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wamewekwa wakfu kama malaya ambao wafanye utumishi katika hilo hekalu. Mji wa maasi kuliko wote, kwamba Efeso tunaweza tukasema ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mji unaongoza kwa maasi au machafuko au mmomonyoko wa maadili kuliko mji mwingine yoyote. Kuna filosofa ambaye alikuwa anaitwa Heraclitus Ambaye sasa huyu walikuja kumbadilisha jina wakamuita jina a weeping philosopher, kwamba filosofa aliyekuwa akilia na machozi yake yalikuwa ni kwa sababu gani? Yalikuwa ni kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili au maisha waliokuwa wakiyaishi watu wa Efeso, kwamba walikuwa hawawezi kuishi pasipo kufanya yaliyo mabaya au pasipo kutenda yaliyo mabaya. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sifa kubwa au sifa mbalimbali zilizokuwapo katika mji huo wa Efeso kwa kipindi hicho. Back in the history tunasema kwamba mji wa Efeso ulikuwa una sifa kama hizi. Kwa hiyo basi ni matumaini yangu umeweza kuelewa au umeweza kutengeneza uelewa mzuri kabisa juu ya kanisa la Efeso kwa kipindi hicho, hali iliyokuwepo nayo au huo mji wa Efeso ulivyokuwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo basi utakapokwenda kujifunza sasa ambayo yameandikwa katika sura hii ya pili, hasa katika ile mistari inayohusu kanisa hili la Efeso, ni matumaini yangu utaweza kurejea au utaweza kukumbuka kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika huo mji na kuhusianisha na yale yaliyokuwa yameandikwa. Ni matumaini yangu mtu wa Mungu umeweza kuelewa. Mpaka muda na wasaa mwingine, mimi ni ndugu yako na rafiki yako Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikuombe basi kwa wasaa huu, ikiwa bado hujasubscribe, usubscribe katika chaneli hii ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui na mambo mbalimbali ambayo tunajifunza kuhusiana na maandiko. Nikuombe pia basi ushare video hii na mtu mwingine kama sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu akubariki sana. Sina kikubwa cha kusema zaidi ya kusema amani ya Bwana iwe pamoja nawe.